HARMONIZE alishawahi kufanya ngoma na Koredebello. Tunaizungumzia ile ngoma ya Shulalala, unaona eh? Sasa akawa amefanya vizuri sana na is one among the biggest song kwake pamoja na Koredebello. Sasa kupitia Twitter ya Koredebello ameweza kuingia na akamposti HARMONIZE kupitia ile ngoma #performance ya Sorry, alafu akasema this sound beautiful bro, akaka kimoji cha kopa. Akaja HARMONIZE akamjibu akamwambia thank you G day one, unaona eh? Yani kwamba asante kuanzia siku ya kwanza we ni real nigga na vitu kama hivyo. Akasema make sure you make a song with Hamisa guy, unaona eh? She's too good here, number one chick in the game. Alafu akasema no cap, unaona eh? Ndivyo ambavyo akazungumza, akasema kabisa ya kwamba Koredebello afanye kolabo na bidada Hamisa na pia ni mzuri sana, yani yuko fresh, yuko vizuri ile mbaya, yuko bomba. So Koredebello baada ya kuweza ku appreciate alichokifanya HARMONIZE katika live performance na hiyo app ya Sick, na kiukweli ni moja kati ya performance ambayo ilifuatiliwa na watu wengi, sio tu Koredebello, lakini pia Africa Entertainment Awards USA, tunazungumzia UASA waliweza pia kufurahia hiyo show ya HARMONIZE na wakaweza pia kumcongratulate HARMONIZE kwa mengi ambayo ameyafanya na wakaweza kurepost hiyo show. Lakini watu wengine wengi wakaja katika Twitter wameendelea kumpongeza HARMONIZE wakisema the #sorry song of HARMONIZE performed yesterday at the Sick Festival has touched many and made people more caring and reunited with their families, though the children who unite us between mother and father. Congratulations my brother. Wakaendelea kumpongeza HARMONIZE, lakini pia wakasema King of Melody, achia huu wimbo sasa. Ndivyo ambavyo wakawa wanasisitiza kwamba hiyo #sorry iweze kuachiwa ili tuenjoy vitu ambavyo viko ndani yake. Lakini hiyo hapo ni unreleased #sorry ni ngoma ambayo itapatikana kwenye High School Music Album, ngoma ya HARMONIZE ambayo ameiimba special kabisa dedication kwa ex wake ambaye ni Sara. Lakini HARMONIZE pia yuko kwenye moja kati ya top chart za East Africa, most streamed East African song on Spotify in 2021. Song ya kwanza kabisa ni Falling for You ambako utakutana na Black Jess pamoja na HARMONIZE ambako ana stream milioni 3.488. Alafu Senorita ambapo ni ya Rayvanny pamoja na James ambayo ina stream milioni 2.397. Alafu utakutana na Zuchu sasa ambayo nilikusogezea, na huku kwingine utakutana na Ndombolo, Kamata na vitu vingine vingi kama hivyo. Lakini pia number 1 ya Nandy pamoja na Joe Boy, lakini pia utakutana na Baikoko ya Mbosso na Diamond Platnumz, lakini pia Otile Brown na Alikiba in Love, Ndombolo ya Alikiba, K2G, Tommy Flavour, Abdu Kiba, lakini pia namba 10 utakutana na Kamata ya Diamond Platnumz. Unaona yani ndivyo ambavyo most streamed East African song on Spotify utakutana na HARMONIZE is the top D1, yani ndiye anashikilia namba 1, alafu atakuja Rayvanny, Zuchu, alafu atakuja MV Baby of Nandy, Mbosso Khan of Kiba na wengine wengi ambao nimeweza kukusogezea. Hizo ndio most top chart East African most streamed East African song on Spotify 2021 so far, counted across all credit, solo, lead and features. Yani wame include kila kitu kwenye solo, lead na featurings ambazo zimeweza kusababisha basi ngoma ikatembea kulingana na msanii ambaye ameweza kushirikishwa. Na nimekueleza HARMONIZE anazidi kutengeneza rekodi ya kitofauti zaidi, ukiachilia mbali kupata pongezi kupitia watu wengi wengi zaidi. Kwanza kabisa katika Africa Entertainment USA Awards wameweza kumpongeza, lakini pia Koredebello na watu wengine wengi huko Twitter ambao wanazidi kutweet kuhusiana na alichokifanya HARMONIZE siku ya jana. Tunasema congratulations kwake, lakini hivyo ndivyo ambavyo tunapenda mziki uende mbele, lakini pia tuone changes katika industry ya mziki ili isaidie mziki wetu kuweza kukua international, yani uweze kueleweka internationally. Mimi ni Tatina wako ni na kisha una subscribe na unatana notification. Hii hapa inakusaidia wewe kwa baraka zaidi. Bye bye.